Nikuhakikishie kwamba siku hii ya leo ni siku ambaye wewe mwenyewe ujue na ujue na ujue tena ufahamu wewe ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukiisha jua wewe ni mwana wa Mungu, inabidi kama unanena kutoka kilindi cha moyo wako, yeye shetani anajua huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninapotembea maeneo yote ya Voi, nikichafua watoto, nikichafua wamama, nikichafua wazee, maeneo yale sikanyangi, maana pale kuna mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu haogopi chochote. Mwana wa Mungu hata akipita katikati ya uvuli wa bonde la mauti, mwana wa Mungu hataogopa. Mwana wa Mungu akipelekwa ndani ya mifupa mikavu, anaambiwa na Mungu, tabiri uzima ndani ya mifupa hii. Mwana wa Mungu akiwekwa ndani ya tundu la simba, yeye haogopi wala hatishiki na simba, anakaa na simba. Mwana wa Mungu akiwekwa ndani ya tanuri, ana Roho Mtakatifu anayemwezesha yaani kukaa na ule moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie, the moment you know you are a son of God, you are a child of God, wakati wowote unapojua titles zako, kikohozi kitakuwa kinasema hatuwezi karibia pale, maana pale si kupigwa tu, tunaambiwa katika jina la Yesu ama na wana ama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kitakachokuwezesha kuishi ndani ya dunia hii ambaye Yesu amesema kuna mashaka, kuna taabu, kuna dhiki, kuna magonjwa, kuna balaa, kuna mikosi, kitakachokuwezesha kuvuka mikosi yote, kutembea hakika kifua mbele, ni kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Nasikianga watoto wadogo ukiwakosea akasema nipe dakika mbili nifike nyumbani nimuelezee baba yangu, utaona dust. Na mtoto anakuwa 100 juu ya 100. Baba yake katika hii dunia hakuna mtu anaweza pigana na babake, physical fathers. Yaani mtoto yeyote unapomchezea na akwambia vile unampiga, ngoja nifike nyumbani nielezee mama yangu, utajua hujui. Kila mtoto anajua nguvu ya mama yake inaweza ikasimamisha physical enemies. Kila kijana anaye muamini baba yake, ukimkosea anajua mimi ngoja nimwelezee baba yangu, utajua wewe hujui. Hata wengine wanasema wewe unacheza na mimi, wewe hujui baba yangu ni mwanajeshi, hujui baba yangu ni askari, hujui baba yangu ni nani, ngoja nimwelezee baba, ndio utajua jeshi ikiwa kazini, kijiji kinalala saa 11. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna Mungu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Tuna Baba ambaye ni Baba wa mbinguni. Na kwako wewe kutembea shetani akitoa sauti, kutembea ukiwa kwamba unatetemeka, mwana wa Mungu anasimama mbele ya Goliath na kumwambia wewe, kwanza wewe ni hovyo, kwanza wewe haujatahiriwa, na nimesikia umetukana Mungu wa Israeli, leo utajua haujui. Mwana wa Mungu ana ujasiri. Mwana wa Mungu haogopi lolote. Mwana wa Mungu, watoto wako wakikohoa wanasema hata sitoki bedroom, hiyo kikohozi kabla sijakanyanga hapo nataka upige duru la uani. Ukiamini mambo hayo inakuwa ni hivyo hivyo.
Hallelujah.
Ni lazima shetani ajue mambo ya kufinyiliwa wakati wa ujinga. Mungu anasema nalijifanya kama sioni. Wakati wa ujinga Mungu anasema nalijifanya kama sioni. Lakini nyakati za mwisho, as long as you are repented, no demon, no devil can intimidate you. No man, no woman can bewitch you. No man, no woman can talk any ill of you. Na unasikia kama umeumia. Unatakiwa saa nyingine asubuhi utoke na uambie Mungu akusaidie na roho yule anayekaa ndani ya Beni, na Beni anaamka akika anamwambia good morning Holy Spirit, na anaanza kuongea na Holy Spirit anasema good morning, anakuuliza nini? Unasema kuna vita vya kiroho ninaenda, Bwana wa mbinguni kupitia roho huyo nitie nguvu. Ni wakati wowote unapojua wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, baba yako ndiye aliumba mbingu na nchi, vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Daudi akasema wengi wao hapa duniani niliona imani yao wameweka ndani ya magari, na wengine wameweka.
Imani yangu ninaiweka kwa Baba. Baba ni yule aliyeona watu wanasumbua Musa, na Mungu akashuka na akasema, wale wote ambao mko nyuma ya Musa, simameni nyuma ya Musa. Watu wakasimama. Na jamii ya Kora ni kifua kikuu, ni kiburi, ni mambo machafu. Wakasimama mambo ya Musa na Mungu wake, hiyo hatuelewi. Wakasimama nyuma ya Kora. Na Mungu alipoona wameweka Kora kuwa ni kiongozi wao, Mungu apigane na mishale, Mungu apigane na bunduki, akaambia dunia, hapo watoto wa Kora na jamii yake wamesimama, mimi Mungu wa mbinguni ndiye niliumba hii ardhi. Kwa hiyo ardhi pasuka, waingie chini wakiwa hai. Na wakaingia. Kora sijui kama jamii yake inaendeleanga underworld, na pengine jamii ya Kora ndio wanatoka huko underworld, wakija kutatiza watu wanakupeleka underworld. Lakini jamii ya Kora, Biblia inasema dunia ilipasuka, wakamezwa wakiwa hai. Tuna Mungu mkuu, tuna Mungu mwenye nguvu, tuna Mungu anapoketi ndani ya kiti chake cha enzi atishiki.
Hallelujah.
Ni mimi na wewe tunayetishwa na malaria na mambo mengi, watu wakitumia majini, watu wakitumia uchawi, tunakaa na woga woga. Lakini unapopokea Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu, anakuja pamoja na ujasiri wake, na unaweza kusimama kama Daudi na ukamwambia Goliath, kwanza wewe nimepata taarifa ukoo wenu kwanza, je, hamtahiriwi? Na mtu hajatahiriwa ana ruhusa kutukana Mungu wa Israeli. Huyu jamaa alikuwa anakoa, Waisraeli wanaingia katika mapango, lakini kile chombo kilichojiandaa kile mbinguni kajulikana, ambaye ni Daudi, akasema leo kichwa chako nitakikata. Angalia mwana mtini, ni kitu gani anasema? Ikiwa mimi ninasimamia majeshi, ninasimamia vikosi vyote na ninatetemeka, huyu jamaa akiongea, kijana wacha mzaa. Lakini to cut the story short, the Bible says Mungu alimtumia Daudi, na Daudi naweza kusema Roho Mtakatifu ni sharpshooter. Tuna maaskari hapa Kenya ambaye they are sharpshooter. Akisimama akiamua kukulenga hapa, risasi inatokomea na hapa haionekani. Kumbe ikiingia hapa inabomoa hii kitu yote. Hapa kuna gia kama mtungi wa kubeba maji. Mungu alimtumia Daudi na akazungusha kombeo lake na jiwe likatoka bila kujali, na likatoka likaenda mahali ambaye lilitumwa na Mungu na kuingia ndani ya ubongo wa yule giant, na akakaa chini. Na Daudi akasema, mimi hata siwezi kutumia panga yangu, panga yangu siwezi kutumia, natumia hii panga yako. Akachomoa panga yake, akamkata kichwa na akainua. Na Biblia inasema Wafilisti hawakukemewa. Walipoona shujaa wao, walipoona shujaa wao amesema miguu niponye, wao wenyewe hakika ndivyo walivyofanya. Nataka nikwambie mama uliye mahala hapa, Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Nataka nikwambie kijana uliye hapa, Mungu ni mkubwa. Na hakuna zile nyakati ambaye labda watu wakipita, aidha ni msichana mdogo, kijana anakutupia mistari na unakula nyasi kama ng'ombe. Hiyo nyakati imepita. Unaweza kijana akisimama mbele yako ukaingiwa na roho wa Daudi na ukamwambia yule kijana, you are treading on a dangerous ground. Kabla tujaenda, I am born again. Umepata sawa? Hata kuwa na maneno. Tunaishi nyakati ambaye ni lazima ujue wewe ni mwana wa Mungu, nijue mimi ni mwana wa Mungu, na tunapojua namna hiyo, shetani atatoweka na ataondoka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani hata vile unaona mara nyingi unataka kuja ibada mapema, lakini shughuli zinakuwa nyingi, na unajua gari ikiondoka, gari imeondoka. Labda hiyo kampuni kwambie, lakini kuna gari ingine tu Mombasa, ngoja utaenda na hii. Lakini ukichelewa, kuna mambo ambayo ungepambana nayo mapema, utafika kuchelewa na utaahirisha shughuli zako, labda uzifanye kwa siku itakayofuata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hizi siku tunaishi ni siku ambazo unajua Si lazima uambiwe na Pastor Musyoka wewe ni mwana wa Mungu wala una nguvu. Ni lazima usikie wewe una nguvu. Hata Pastor Musyoka akose kukuambia una nguvu, ni lazima uishi una nguvu. Maana kila mmoja akitoka akinywa chai ya asubuhi na mkate na akila lunch na saba, atakiwi nabii amwambie naona dada umeshiba sana. Unajua wewe umeshiba sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyeshiba sana huwezi kumtishia na nyama choma, huwezi kumtishia na bakula, maana kama ni breakfast amepata asubuhi ya kishua, saa 7 amepata chakula cha kishua na jioni amekula. Kwa hiyo mtu aliyeshiba hahitaji kuambiwa naona umeshiba sana, manake it will be waste of time, maana wewe unajua umeshiba na unajua umeshiba na unahitaji kuambiwa kwamba umeshiba. Hakuna kitu kilicho cha muhimu kama kutumia masaa ya Mungu inavyopasa, kama kuna mtafuta Mungu. Yesu mwenyewe ni Mungu, na Mungu mwenyewe akiwa ndani ya mwili mauti anasema nitarauka asubuhi na mapema kabla hakujapambauka. Huyo ni Mungu akiwa ndani ya mwili wa mauti akitufundisha na kutusaidia barabara ya kuutafuta uso wake. Watumishi wa Mungu, kuanzia leo ni lazima ujue, ni lazima ujue. Na ukijua wewe ni mwana wa Mungu, hata shetani anajua ni mwana wa Mungu. Maana huyu jamaa alitafutwa, anaitwa Ayubu, na shetani akaenda mbele ya Mungu, na shetani ana ujinga mwingi, akamwambia Mungu, wewe wacha zako, ni vile wewe umempa vitu vingi, ni vile yule jamaa katika maeneo ni tajiri. Mungu akaona mindset ya shetani ni vitu vingi, akamwambia nenda utoe hivyo vitu. Lakini kitu kimoja ndani yake, ukiguza uhai wake utajua ujui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu ababaishwi na mateso, mwana wa Mungu ababaishwi na shida, na mwana wa Mungu ababaishwi na balaa. In fact, mwana wa Mungu ndiye anatakiwa afanye msako na apigane watu, hata kama hawana shida naye, wapigane naye. Tunapotoka kama vile tulikuwa tunaenda na Cyprian na Natasha huko nyumba kwa nyumba, hatukutaka kujali kama watatukaribisha au hawatatukaribisha, na hatukuona lolote. Kwa hiyo wakati unapokuwa ndani ya uinjilisti, uko ndani ya vita, na Biblia inasema this is a long battle, na uwanja wa vita umezidi kuwa na moto mwingi, na hautakiwi mtu ambaye anahisi moto. Moto ukiwakishwa pale useme siwezi hizi vita. Wale waliokuwa wanacheza na kina Danieli na kupanda mbegu za uongo, Biblia inasema moto uliwalaki juu hata kabla hawajafika chini. Lakini Danieli alikuwa ndani ya ule moto, akitembea ndani ya moto, akitembea ndani ya moto, akisema haleluya, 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 haleluya. Yaani mtu ako ndani ya moto ateketee, maana Mungu alikuwa amedhihirisha pale mwanzo. Hebu kumbuka uone kama msitu kanawaka, lakini akateketee. Lakini msitu hapo kwako ukiweka kiberiti unasikia moto unatafuta, ta, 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 kichaka kinaungua. Mtu anayejua mimi ni mwana wa Mungu anasema shida na sije. Mtu anayejua yeye ni mwana wa Mungu na anasema balaa na mikosi ije, utaziruka kama vile watu wanaenda katika Olympic Games na wanajua wanaruka viunzi. Hata akiwekewa maji anaruka, unasikia kuku na anatoka sikia anaruka. Maanake kitu anahitaji ni kuonyesha kidimbwi cha maji akiwezi kuzuia yeye kupata kile kikombe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tukishajua sisi ni wana wa Mungu, halibaki jambo lingine lolote na halibaki shida iwayo yoyote. Tutashinda na tutashinda, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwenguni. Hiyo imani uliyo nayo na hiyo imani niliyo nayo. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Wacha twende kwa ujumbe, na naomba hakika usitoke katika ujumbe huu kwamba wewe si mtu wa hivi hivi, wewe ni mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu mambo ikichacha, ana baba yake anayemwambia dadi, hapa nimeona usumbufu, baba fulani ananionea, baba mateso haya ni mengi, baba nahitaji Msaada wako. Asiyewahi kuona mtoto yeyote isipokuwa ule mwana mpumbavu, na upumbavu wake ulipotoweka alienda nyumbani akasema, ujinga huu, nitoke nyumbani niache pete ya dhahabu, ni ujinga ulioje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ni maombi yangu kuanzia leo ujue wewe ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu ana mambo mengi ambaye haiwezi kuzuilika, ambaye shetani hawezi kuyakaribia. Maana tumeona wale wana wa Mungu ambaye Mungu amekaa karibu na akiwasaidia, na wakikaa vile inavyotakikana. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
So watumishi wa Mungu, Biblia neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndiye aliye wa kipekee. Aliongea na nabii, na tuko na manabii duniani. Tuko na manabii wa kiume na wa kike, tuko na wainjilisti, tuko na wachungaji, tuko na vijana wa kiume na wa kike ambaye kusema Bwana asifiwe kwao si kazi. Lakini Mungu alipoona huyu nabii ametembea vizuri, Yeremia mlango wa 51 na mstari wa 20 na mstari wa 20. Huu ni ujumbe, na Yeremia hayuko hapa duniani na hakutaka ujumbe huu kuenda nao, na Mungu hakutaka ujumbe huu upotelee huko. Ujumbe huu tunao katika Elim Pentecostal Church, mji wa Voi, maeneo sikujua juu. Hebu sikiliza neno hili. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitavunja vunja falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye farasi, na kwa wewe nitavunja vunja gari ya vita na yeye achukuliwaye ndani ya gari hilo. Baba wa milele, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Neno hili lina pumzi yako na neno hili ni msaada wetu. Ninakusihi kwa rehema zote ukampe kila baba, kila mama kujua neno hili limezungumza juu yake, na lolote lile linalojitokeza mbele yake, Bwana una uwezo wa kuleta chini. Pokea sifa na shukrani, na kila mtoto wa Mungu aseme amen. Biblia inasema wewe ni rungu la vita, wewe ni shoka la Mungu la vita, wewe ni bunduki mkononi mwa Mungu, wewe ni upinde mikononi mwa Mungu. Na Mungu anasema ukiwa mikononi mwake, haijalishi farasi wa vita wamekuja kiwango gani, utakamata yule mpanda farasi na farasi wenyewe na utaweka chini. Wewe ni rungu la Mungu la vita, na wewe ni silaha ya Mungu ya vita. Kwa hiyo leo nataka ujue kwamba wewe si mtu hivi hivi. Biblia inasema wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ni neno la Mungu na litamrudia bure, litakwenda kutimiza alivyoagiza, nalo litafanikiwa. Haijalishi shetani anakuja kwako na ufukara ule atakaobatiza kwamba wewe ni maskini hoe hai, kwamba wewe ni maskini asiyejiweza. Haijalishi ni kiwango cha aina gani shetani amejiinua kinyume chako na kinyume cha watoto wako na kinyume cha elimu yao na kinyume cha uhusiano wao na kinyume cha uvulana wao. Kitu kimoja ambaye ningependa ujue, wewe urungu la Mungu la vita, wewe ni silaha ya Mungu ya vita, na ukiwa mikononi mwa Mungu utagonga gonga balaa zote na mikosi yote na kila kitu kitakaa chini ya kisigino chako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. The Bible says in the book of Romans, and God himself, yaani Mungu mwenyewe atamseka shetani upesi sana na atamweka chini ya usigino.
Amen.
Unapojua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, si kwa kubahatisha, si kwa kusema Yesu asifiwe, si kusema Nyasaye, si kusema kwamba Yesu asifiwe, si kusema kwa lugha yoyote. Utakapojua wewe ni rungu la Mungu na shoka lake la vita, basi hautaweza kuogopa. Wapo wale waliokaa ndani ya Biblia, Daudi akiwa mmoja wao, akasema hata nikipita Katikati ya uvuli wa bonde wa mauti, mimi sitaogopa jambo lolote. Si kwamba hatutaogopa. Daudi anasema mimi sitaogopa jambo lolote, kwa sababu najua wewe Mungu u pamoja nami.
Amen.
Ila Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tunaishi nyakati ambayo mtu anakohoa na anasema nilianza kukohoa kama jana na hiki kikohozi hakijatulia. Si mtu anasema nimeangalia ndani ya nyumba yangu na nimeona kila kitu hakuna. Jamani, hata leo sijui nitafanya nini, sijui nitakula nini. Huyu Daudi anasema nikipita katikati ya uvuli wa bonde la mauti sitaogopa jambo lolote, maana najua Bwana yuko pamoja nami. Ninajua mimi ni rungu mikononi mwa Mungu, mimi najua ni silaha mikononi mwa Mungu, na mimi najua si mimi nikipigana, bali Bwana akipigana ndani ya kinywa changu, Bwana akipigana ndani ya moyo wangu, Bwana akipigana na maadui wangu. Vita vinatokea pale na upande, au takii magoti yako ikianza kutetemeka. Mungu kupitia kwa Roho wake anakuambia vita si vyako, vita ni vyangu, asema Bwana.
Amina.
Ila Bwana barikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi mwana wa Mungu anaruhusiwanga. Wazazi wetu wakiwa wakubwa, mama yangu na baba yangu, nilikuwa nina access. Mama ananiambia hebu nenda kwa bedroom, chukua hii na hii na hii. Mungu anatuwezesha kuingia nyumbani kwake na kutaka kuchukua kile tunachohitaji.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mungu anasema wewe ni rungu, wewe ni silaha. Tumezoea kuona zile silaha kama ni mamluki na makombora, tumezoea kuona hivyo. Mungu anasema wewe urungu langu la vita, wewe ni silaha mikononi mwangu, na ninajua mbele yako kuna farasi ambaye zinataka kukabiliana na wewe, kuna magari inayokabiliana na wewe, lakini mimi ni rungu langu, wewe ni rungu langu la vita, na wewe ni silaha yangu ya vita. Haijalishi, usiogope sauti. Ona magari ya moto inakuja kwako, Bwana akwambia huyu mpanda farasi atakuwa chini, na farasi iliyobeba nitaiweka chini, hayo magari nitaweka chini, na huyo anayeendesha nitaweka chini. Maana ndivyo asema Bwana wa majeshi. Tunaishi na Mungu ambaye anasema wewe ni mshale uliyesuguliwa. Yaani wewe ni mshale uliyesuguliwa, na mimi kazi yangu Mungu ni kuvuta ule uta, ninauvuta na mahali nataka kukuangusha, hapo ndipo itakapokuwa ni kweli. Ikiwa watu kama Rift Valley wako na mishale ingine, kama nyumba yako ni ya makuti, kama nyumba yako ni ya nyasi, hata kama nyumba yako ni ya mabati, siku hizi wanadunga mshale kama kilomita moja, unaona nyumba inawaka waka na nyumba inateketea. Watu wa paa kila wanatafuta huu moto umetokea wapi, hawawezi kuona huu moto umetokea wapi, lakini kwa utaalamu wanasema hapa imefika mshale wa moto na ukatekeleza hii nyumba. Na akutekeleza akiwa karibu, akiwa kama mahala hapa, ana uwezo kuachilia mshale na unadunga ile nyumba, watu wakikema na kupiga nduru, wakifikiri kuna mtu amepita hapa na kiriba ya Petro akawakisha, hawaoni, lakini nyumba inateketea. Biblia inasema wewe ni mshale uliyesuguliwa mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Baba, na Mungu anapokuachilia mahali anataka ukaland, hapo ndipo unaland.
Amina.
Farasi ziko nyingi. Unaweza kuona umasikini umekuja na umekuvamia, ukiamka. Umewahi kuona watu wengine wakitembea town, mtu anasema Pastor Musyoka, mfuko wako uko nje. Na hapo unaona mfuko ukiwa nje inatangaza umasikini. Lakini watu wanakubaliana na hiyo. Ama hata kama usemi, watu wanaona anatembea, mifuko yako iko nje, hata mwizi hawezi kukaribia. Maana anasema huyu mifuko iko nje lakini hana lolote. Biblia inasema wewe urungu langu, wewe ni silaha yangu, na nikiwa na wewe mikononi mwako ni kuhakikisha ukifungua kinywa chako, iwe ni maradhi, silaha yako ni kwamba kwa jina la Yesu koma, na mambo inakoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa ni rungu, Yesu alipokuwa jua baba yake yuko mbinguni, siku moja akatoka kijiji hiki kuingia kingine na kuingia ndani ya bahari. Kumbe hata baharini kuna shida na kuna matatizo.
Yaani Yesu akiwa pale ndiye yeye peke yake aliyejua yeye ni silaha ya baba yake. Maana Yesu alisema kabla dunia haijaumbwa, kabla milima haijazaliwa, kabla mito haijazaliwa, Yesu anasema ndani ya kitabu cha Methali 8:3 anasema mimi nalikuwa fundi stadi na nilikuwa nampendeza baba yangu. Yesu akaangalia bahari, na bahari hasira yake imefika hapa, mawimbi hasira yake imefika hapa, na boti imepigwa juu inachukua chini. Na walipoona communicate, akili zao zikaambia twafa, na hiyo ikaandikika in the retina, twafa ikaandikika ndani. Wakateremka bila kuwa na adabu, wakamwambia Yesu, wewe unalala na twafa. Yesu alipoamka, haujali.
Haujali.
Yesu kuwaonyesha anajali, akashuka akaangalia bahari. Bahari imechafuka mpaka inatoa mapofu. Wale tunakaa Mombasa, bahari uchafuka mpaka ikatoa mapofu. Yesu akaangalia bahari akasema, kuwe shwari.
In Jesus' name.
Bahari ikatulia. Wakatoka. Kuliko kuuliza Yesu mwenyewe, wakaona aangaliki, maana bahari imetulia na upepo umetii. Kuliko kutubu, wanaenda kwa Yesu, wanaulizana wako, hii ni mtu wa aina gani? Huyu mtu wa aina gani? Wewe umeangalia pepo inatii na povu ime. Hawakuweza kumwangalia Yesu na kutaka aliye nguvu, walitaka mjadala. Wakaanza kusema, wewe huyu mtu ni mtu wa aina gani?
Wao kwa
Basi umeona vile bahari imekuwa, umeona hivi sasa, hii pepo inamtii, huyu ni mtu wa aina gani? Yesu alipojua yeye ni mwana wa Mungu na amekuja kutupatia dose ya kuendelea mbele, wao waliona kifo, lakini Yesu alisema mwivi haji kwa jambo lolote, ni kukukata shingo, kukuangamiza. Lakini Yesu anasema mimi hapa Yesu mwana wa Mungu nalikuja wawe na uzima, kisha wawe na uteletele.
Hallelujah.
Haya maneno Yesu alisema, kile nilichosikia kwa Baba hicho ndicho nasema. Yesu alisema kwa Baba yangu nimeambiwa shetani amekuja ila auwe, aharibu na achinje, lakini machinjo yake si sababu. Nalikuja muwe na uzima kisha muwe na uteletele. Unapojua wewe ni mwana wa Mungu, Biblia inasema wewe kuanzia leo ni rungu la vita mikononi mwa Mungu, ni silaha ya vita mikononi mwa Mungu. Na Mungu hakika ukiwa unakaa sawa na njia zake, hata kama mtu atakuwa namna gani, utamkemea na utaona kuna kuwa shwari.
Amen.
Maombi yangu ni kwamba ujue kuanzia leo maandiko haya, kama Mungu angependa tufaidi kwa maneno haya, karatasi hii haingekuwa hapa.
Hallelujah.
Kama Mungu angependa usaidike na maandiko haya na scripture hii, andiko hili alingekuwa hapa.
Uraba.
Lakini siku ya leo Mungu anakwambia wewe urungu lake la vita.
Amen.
Anakwambia, asemi sisi, anasema wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitazivunja vunja mataifa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, yaani imefika wakati, na wakati ni sasa. Ujue umeokoka, hata shetani anong'oneza masikioni mwako vile mambo inapokuja na vile mambo inakuwa ni magumu, vile mambo inakuwa na tatizo, usiangalie hiyo tatizo, usiangalie mambo inakuwa mbele yako, usiangalie majaribu maana yako. Methali nasema majaribu inachoma kama moto. Uangalie vile unaposimama mbele ya jaribu na ukaambia lile jaribu, vile Yesu alipokemea upepo, wewe haunijui, kwa jina la Yesu siingii box na utaingia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, ni maombi yangu na ni mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linaposema wewe ni silaha mikononi mwake, ujue Mungu anaposema wewe urungu langu la vita, na ninajua kuna wapanda farasi na wewe hauna farasi, kuna magari Na wewe hauna gari. Ilifika wakati wa Israeli, wakati wa vita, wakavamiwa na Wakaldayo, na Wakaldayo walikuwa wana magari, walikuwa na kila kitu, mikuki na kila kitu, lakini wana wa Israeli hata kijembe cha kukata kucha hawakuwa nacho. Kijembe cha kukata kucha hawakuwa nacho. Hata kisu cha kukata kucha hawakuwa nacho. Mungu akanena nao, akaambia Waisraeli, kazi yenu ni kuweka mikononi kifuani, kuweka mikono kifuani, maana kwa macho yenu singetaka mtu awaye yote aangalie na aambie kumeharibika. Mtaangalia na mtaona maadui wenu wote wameisha.
Amen.
Mtaangalia kwa macho yenu. Mungu akamwambia mtaangalia kwa macho yenu na muone maadui wenu. Na wana wa Israeli waliangalia punde si punde, Farao pamoja na farasi yake ndani ya maji, amiri jeshi ndani ya farasi yake kwa maji. Dakika chache bahari ikageuka ikawa Red Sea, wakachanganywa na damu, wakachinjwa chinjwa. Na wana wa Israeli wanaangalia, aja aja aja, na wakasonga mbele. Na Mungu akawaambia, huko Misri mlikuwa na tabia kulia na kuomboleza, msiombolezee wale watu. Miriam alichukua tamburini yake, upande ule watu wamekufa hawahesabiki. Ukingoni mwa Yorodani nena angalia bara nzuri ya Kanaani nena yotazama. Watu wamekufa na watu wamechinjwa chinjwa, lakini wimbo wa furaha uko ndani ya watoto wa Mungu. Haleluya!
Amina.